Shalom, shalom na wasalimu nyote katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Ni wakati mwema ambao nimeona leo tujifunze neno la uzima, kwa sababu imekuwa muda mrefu niko mbali na maeneo ya nyumbani. Sasa inakuwa vigumu kurekodi clip ama mahubiri. Sasa nimepata nafasi kidogo ambayo nataka tujifunze neno la Mungu. Maana maandiko yapo wazi ya kwamba katika kitabu cha Yohana 6:63 maandiko yanasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Haleluya. Roho ndiyo itiayo uzima. Roho ni nini? Katika Yohana 6:63 inasema roho ndiyo uzima, itiayo uzima, mwili wangu haufai kitu, maneno niliyowaambia ni roho. Hii kilimasi. Haleluya. Mola glory. Ni maneno hayo maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Uzima inamaanisha ni utakatifu. Kwa hiyo maneno ambayo ni maandiko matakatifu unaojifunza kila siku ndio utakatifu wako. Maana hakuna utakatifu kwa mwingine ila yeye mtakatifu aliyesulubiwa. Haleluya. Kwa hiyo nimerekodi klipu hii ya kwamba kuwatia moyo watakatifu na kuwaambia wenye dhambi, muda wenu umefika kikomo. Kuna nyakati mauti yatawakimbia. Nami kuwaambia watakatifu, vaeni matendo ya ndani na nje. Usiokoke tu kwamba unajisitiri tu, unafunga vitambaa, lakini ndani umeoza. Okoka ndani na nje, asema Bwana majeshi. Ipo siku ambayo nitahitaji matendo yako. Maandiko yanasema ya kwamba wengi watasema, Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako, tuliwaponya wagonjwa, tulihubiri, tulitembea, tulivaa kwa jina lako, lakini wataambiwa ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo jambo kubwa katika uokovu ni matendo, wala sio mambo mengine ambayo makanisa yanafanya. Kwanza, Mungu hayupo kanisani. Hilo ndio jambo la kwanza. Mungu hayupo kanisani, kwa sababu makanisa yote yapo nje ya mapenzi ya Mungu. Mungu hawezi akakaa mahali ambapo watu hawamsikilizi. Mungu hana ushirika na watu ambao hawajajazwa na Roho Mtakatifu. Mungu hana ushirika kwa watu wasiojua kweli. Nasema Baba, na waijue kweli yako. Neno lako ndilo kweli. Daudi anasema ya kwamba Goliathi wanamjia kwa silaha, lakini anasema nakujia kwa jina la Bwana. Jina la Bwana, jina la mtu ndo matendo. Ndio maana wewe ukiwa msherati, tutasema huyu mtu ni msherati. Yaani jina la msherati limetokana na tendo la usherati. Ho ribasai masia. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya taarifa maalum, na ikiwemo ya kwamba unabii unakaribia kutimia. Unabii unakaribia kutimia. Mungu anataka makanisa yote ya muabudu Mungu mmoja tu, na itakuwa waziwazi. Kama Waislamu kweli wanamwabudu Mungu wa kweli, basi tunataka Mungu huyo adhihirishe, atudhihirishie ni Mungu, tutaslimu wote, tutaenda kwenye Uislamu. Na pia Wakristo wa ovyo ovyo hawa watuambie Mungu anayeabudu huyu ajidhihirishe. Na pia watakatifu katika jina la Yeshua aliye hai, nasi tumdhihirishe Mungu wetu. Maana wakati wa mjadala umepita, sasa hivi ni wakati wa ishara na miujiza, wakati wa matendo na kudhihirika kwa unabii. Haleluya. Nazidi kuwaambia watakatifu ya kwamba safari ya utakatifu ni matendo madogo madogo yanayoambatana na maisha yako. Mungu ni nuru. Lakini maandiko yanasema, Mungu anasema na nitaweka makao yangu katika giza. Haleluya. Katika Zaburi ya Daudi, ataweka makao yake katika giza. Giza ni dunia. Dunia ni mbili. Dunia ya kwanza ni mwili wako. Dunia ya pili ndio hii tunayoishi. Kwa hiyo Mungu anasema nitaweka makao yangu katika giza.
Yaani nitaweka makao yangu katika dunia, maana giza lipo tu duniani. Ataweka makao yangu katika dunia. Dunia ni nini? Nimekuambia ya kwanza ni mwili wako, ya pili ndo hii sayari sasa. Sasa Mungu anasema nitaweka makao katika mwili wako. Swali ni kwamba Mungu ameweka makao. Sasa giza linasimamia dhambi. Mungu anasema atakuja kuishi kwenye miili ya dhambi. Nitaweka makao yangu katika giza, maana miili ya dhambi. Huu mwili wako hata ukiokoka bado unabaki mwili wa dhambi. Lakini maandiko yanasema tunaua mwili huu, yani tunaufanya dysfunction. Tunaufanya matakwa ya mwili huu yanakosa kutimia na ufalme wa mbinguni unashuka kwenye miili yetu. Hiyo ndio wokovu. Ufalme wa mbinguni ukishuka kwenye miili yetu, tunajiuliza ufalme wa mbinguni ni nini? Ufalme wa mbinguni ni Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu akasimama mbele ya watu akawaambia, sikilizeni, ufalme wa mbinguni hauchunguziki, maana unakaa ndani yenu. Yaani ufalme wa mbinguni ni matendo ya utakatifu, ni utakatifu. Hiseleme haleluya haidresika mosai glory, ni utakatifu. Sasa the revival has to begin from the land, from this land of Kenya. This is the promised land. This is a prophetic land. This is a prophetic nation that God will use the nation of Kenya as a spear of the revival. Kwa hiyo tunajiuliza tutahubirije wakati huwezi kuhubiri bila kibali, wakati injili zimezagaa ni za uongo. Sasa tunajiuliza Mungu anataka kufanya nini? Mungu anataka kuwa rais wa nchi ya Kenya. God want to be the president of this republic. Let me be honest. This regime is only lasting in less than within 5 months it will change. Hiyo ndo how heaven is planning on Kenya. And this plan shall affect all the nations. But now it begins in Kenya. That God wants to dethrone this government. Hiyo ndo ukweli. Tumekuwa na mitetemeko, lakini Mungu anataka kuing'oa serikali hii. Yaani sio kwamba kung'oa viongozi kwamba wameua, hapana. Hii ilikuwa imepangwa kutoka zamani kabla dunia na mbingu ziumbwe, ya kwamba kuna siku Mungu atakuja kwenye nchi moja atakayoiumba mashariki ya Afrika inayoitwa Kenya. Mungu atakuja siku moja na kukuwa president wetu. Atakuwa our president. Atakuwa our king. And there are very many books that prophesize this. Kuna unabii mkubwa. Sasa tarajieni haya ya kwamba kuna kitu kikubwa kinaenda kutendeka. Kitu kikubwa, na mtaona maajabu. Katika hii serikali ya viongozi wote kutabakia mtu mmoja tu out of wote, itabakia one person peke yake. God is coming to fight corruption. God is coming to bring justice. God is coming with a new constitution. God is coming with a new president. Don't be shocked. It is one person mwenye atabakia. Mungu anaenda kulifuta bunge. We will not have parliament in this land. I say in the mighty name of the Lord. Jesus Christ is my witness. If I lie, may you, the Lord, prove this. I speak the mouth of the Lord. Thus says the Lord. Nawaambieni kweli, bunge halitakuwepo, seneti haitakuwepo. 2027, there is no election. Hallelujah, glory. Watch out. I am not a prophet who prophesies things that are in the spirit. Ukora, ukora, hapana. I say 2027, there is no election. That is what was planned by the Holy Spirit. From the ancient days of Daniel, there is no election. We are going to have a new constitution. We are going to have only one religion in the land. I tell you, these denominations, start packing your things. And then kutengeneza makao yenu. Ninyi makanisa sijui ya repentance, sijui ya holiness, sijui mtengeneze, sijui makanisa ya anointing oil. Start packing your things. Hiyo itakuwa correctional center. We are not going to have jails in the land. Hakutakuwa na jela.
Hakutakuwa na jela katika taifa hili. Kutakuwa na something called correctional center. That is what heaven plans. The government will be a leaner government. We are not going to have 47 counties, we are going to have 24. Do you ask yourself why in heaven we have 24 elders? Those are the heads of the heavenly counties. Now the heavenly kingdom is coming on the earth. Ufalme wa mbinguni unashuka duniani. Kuna wazee 24 kwa sababu gani? Kuna kaunti 24 mbinguni. Sasa hizo kaunti au wazee ndio magavana huko, na hapa itakuwa hivyo. We are going to reduce to 24. Believe me, that is the time you will know that the Messiah is in the land. When this shall happen, either if people trust or they don't trust, if they believe, they don't believe, if they follow, they don't follow, it must happen. You either die or live, it must happen. Utake kuamini usiamini, inatendeka. That is now how you will come to prove yourself that indeed God is in human form. Because God is going to change the government. Hallelujah. Hakutakuwa na bunge, kunaenda kuwa na mfumo mpya, hakutakuwa na constitution hii. Democracy inaenda kuishi. Yani 2022 was the last election. And the chosen of the Lord, the person whom the Lord wanted to be the president, was chosen in 2022. So that was the last, hiyo ndio ilikuwa the last election in Kenya. 2027, we are not going to have election. Things are going to change drastically. There is rising of an elected system, a kingdom. Remember, a king is not elected, a king is anointed. Hallelujah. And the Kenya, we might only remain with the head of the government alone. That church in State House shall be built, whether they know it or they don't know it. That church shall be built to be used as a kingdom temple. Hallelujah. Ni kwa sababu unajua Mungu anaweza akakutumia kufanya kitu na asikuambie kitu hicho ni kwa sababu gani. Lakini hiyo kanisa itajengwa, itaisha, watu wapinge, wakubali. Kwa nini ijengwe katika makao ya State House? Ni kwa sababu Mungu anakuja kama mfalme. Hakutakuwa na the revival shall be street revival, but it begins with the state revival. Lazima kuwe na president ako saved. Waislamu wanasema ya kwamba, oh, this is a secular nation. Let me tell you, itabidi Waislamu wamehama mmeenda Lebanon ama kwenye nchi za Kiislamu, lakini hapa hakutakuwa na Muislamu hata mmoja. Kutakuwa na dini moja, Mungu mmoja, kwa sababu Mungu amekuwa wengi. Sasa tujiulize, itawezekanaje? Ukitaka kujua dalili ya cult, ukikimbia kutoka kwenye cult wanakuua. Na ndio Uislamu walivyo. Ukitoka kwenye Uislamu si wanakuua. That is the clear sign that Islamic is a cult. Islam, they don't serve the true God. Satan has corrupted their mind, the God of this world. But now there is the God of heaven has appeared and is going to do these things. Mimi sio nabii ambayo na kurupuka na rumors. Nimewapatia the alignment. 2027 hakuna election. Hii government yote kutabakia na only the president. Wengine wote wataenda nyumbani. County zitarudi 24. Governors watachange. MPs wanaenda nyumbani wote. Senator wanaenda nyumbani wote. 2027 hakuna election. I say it. It might sound crazy, but I know after 2027 kuna watu watakuja kuangalia hapa. Hata 2027 ni mbali. Hapa tu 2026 hapa mtakuwa mmeshaona the bigger picture. Hakutakuwa na makanisa ambayo mnaona yakipigapiga hawa waibaji. Kunaenda kutokea na something we call justice. Hallelujah, glory. Justice inaenda kutokea. The Bible says whoever kills by the sword shall die by the sword. It was prophesied in the book of Revelation. And we see God coming down in Revelation chapter 19. John said, I saw heavens open and I saw the horse and the rider of the horse who had a sword.
That sword, it is for the justice. And remember, the book of Revelation is about the prophecy of the end time days. And Isaiah prophesies a nation in Africa where the Lord will live. And the Lord says through the mouth of Isaiah that I will speak openly, not in parables. That makes us know that whoever will appear at the end time is not Jesus, but is the Spirit of Jesus. Hallelujah. Mese glory Rabbi. Hallelujah. Nawaambieni kweli, lazima kukuwe na a temple in the land that will carry the presidents of the nations, because this is going to be the superpower. God said that the latter house, the glory of the latter house, the latter house will have more glory than the first house. Means the end time godly chosen nation will have power and glory than Israel. Now Kenya will be the top and glorified and the mighty nation compared to how God lived in Israel and how he used to guide them. Now prepare for this. Wanasiasa wanajiandaa kwa ajili ya kura. Hakuna kura. Thus says the Lord. I speak the truth. I speak the truth. Thus says the Lord. There is no election. Na hata viongozi wenyewe watatetemeka, watajiuzulu, lakini huwezi corruption. God will deal himself with corruption. Remember, God does not need a court to prove that you are corrupt. In the spirit, you can mention the name of an MP who ruled in 2007, and that MP will appear before you. Your spiritual eyes shall open, na utamuona akiiba. Na aliiba 2007, lakini unamuona kama anaiba saa hii ukimuona. In the spirit, we don't have time. We have ages. That's why the Lord is called God of ages. Now this is the victory here. Nawaambieni kweli, na mtakuja kukumbuka. Aminini maneno yangu, ndiyo nuru na uzima. Haleluya. Na haya maneno wote, sijui kama wanaojenga hilo kanisa linalojengwa ni kanisa la Mungu. Ndio maana imekuja kimuujiza, na hata pengine wanaojenga hawajui. Kwa hiyo Mungu anamtumia paka mwenye dhambi kutimiliza mapenzi yake. Ndiyo, Mungu anamtumia kila mwanadamu, anaweza kutumika, lakini sio wote watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Naliwaambia tena narudia, damu iliyomwagika itafutwa na damu ya mwanadamu. Kumbuka, ndio maana Israeli waliambiwa, mtu akiua mtu mpigeni kwa mawe pia yeye afe, mtakuwa mmesafisha damu katika nchi yenu. Na ndo ilivyotabiriwa. Kwa hiyo tarajieni the death ya viongozi. Tarajieni kuna viongozi watauawa. Kuna amri itatolewa, viongozi watauawa na mfalme anayokuja. Viongozi watapigwa marisasi live on TV, watakufa. Na pengine wanaweza wakakufa wengi sana mpaka tukasema kwa nini huyu si Mungu? Mungu ni mwenye rehema. Lakini kumbuka Mungu pia anasema kisasi ni changu mimi Bwana nitalipa. Kwa hiyo nchi hii kabla revival itokee, hii revival inashika paka government. We are going to have theocracy, not democracy. Democracy is just another name of corruption. God is bringing theocracy from heaven. This theocracy is going, yani we are going to be a nation that nations from Arabic countries, African continent, Americans, they will join Kenya and say, we want Kenya to be the superpower. We want to be the part of Kenya. We want to use the constitution of Kenya because we are going to see miracle. Tunaenda kuona maajabu ya kutisha. Hii ndio siri za Mungu ambazo nawaibieni, ya kwamba kunaenda kuinuka mfalme tofauti. Lakini huyu mfalme aliyeko kama anampenda Mungu na anampenda Mungu, anampenda Mungu, kwa sababu this system is ni ya Illuminati, ni Freemason. Kwa hiyo hata tukuchukue wewe ambaye unasema unapenda haki, tukuweke hapo, utakuwa corrupt, utaanza kuua watu. Lakini kumbukeni, auaye atauawa.
Mungu ni wa rehema, atawarehemu wengine, atawaua wengine, kwa sababu damu iliyomwagika lazima itasafishwa na damu. Damu inasafishwa na damu. Ndio maana wewe, Yesu Kristo alimwaga damu ili usafishwe damu yako, yaani usiuawe. Usiuawe. Kutupwa jehanamu ni kuuawa. Ndio maana yani kwa wewe ulikuwa umeuawa na dhambi. Sasa damu ilimwagika ili ikutakase, ili ifute damu yako na kuweko na mshikamano. Na lakini sasa hawa walioua pia nao damu yao itamwagwa, watauawa hadharani. Nasema maneno ya Mungu kabisa, na kama wewe ni nabii wa kweli utagundua nayoyasema, maana Roho Mtakatifu anashuhudiaga ukweli. Maneno haya sisemi yatatokea 2050. I don't deal with such God. Mimi sio sideal na Mungu wa ujanja ujanja hawa wasijua I prophesy, I see blood, I see 2027. There's nothing like that. If God cannot be clear, then debunk that God. Kama Mungu wako hawezi akakwambia ukweli, mwachane. Hata wewe mwenyewe ukuwe Mungu basi. Lakini the truth is this. Niliwaambia katika clip iliyopita, within 5 months, I said it. From now to December, God will have dethroned the government. God will be the leader now. In 2026, from January to December, hakutakuwa na hii constitution, kutakuwa na new constitution, hakutakuwa na bunge, hakutakuwa na senate, wote watatiwa magerezani wakinyang'anywa. Ukipatikana uliiba, utanyang'anywa mali zako zote na uenda ukauawa na Mungu. God anajua mwenyewe, Mungu anajua mwenyewe. Haleluya. Lakini kwa watakatifu tutamjua Mungu wa kweli 2026 from now. Kwa wale ambao mnasema show me the sign and I'll know you are from God. Hallelujah. And I'll tell you this. For those who have to be saved, they don't need a sign, they need teachings. Kwa sababu wewe umefundishwa mambo ambayo Mungu hakutokei kwa sababu humjui. Mungu ni maneno. Mungu ni maneno. Haleluya. Ndio maana Gabrieli alimwendea Bikira Mariamu kutoka Nazareti, akamwambia, tazama umebarikiwa kuliko wanawake wote na utakuwa mjamzito. Akakuwa mjamzito. Mjamzito wa nini? Wa Mungu ndani ya tumbo la mwanadamu, Mungu ndani ya tumbo la Mariamu. Kwa hiyo Mungu alikuja kutumia nini? Maneno ya malaika. Mungu ni maneno. Ndio maana akawaambia mimi sifai kitu. Yesu akawaambia msinione mimi mwili ambao unatembea umekuwa seremala. Hapana, maneno niwaambiayo ndio Mungu. Maneno niwaambiayo ndio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Si ni Mungu? Ndio Roho Mtakatifu, na uzima ni utakatifu. Utakatifu ni nani? Utakatifu ni nani? Mungu mbinguni mavazi yake amevikwa utukufu unaoitwa utakatifu. Ndio maana ukiwa mtakatifu, maandiko anasema utang'aa kama nyota za mbinguni. Yaani utakatifu ndio utakuwa vazi lako. Haleluya. Maneno haya yote yatafika. Nimewaambia hapo Mungu anaenda kutetemesha serikali. God is a politician, but God hates politics. Haleluya. Sasa wacheni wanaoua waue. Nimewaambia ujumbe huu urgent. Nitawashauri watakatifu. Hauhitaji mhubiri kumwabudu Mungu. Unahitaji imani na elimu ya utakatifu. Umenisikia vizuri? You don't need a prophet, apostle, a pastor or an evangelist to worship God. God does not live in this, the so-called preachers. Hakuna mhubiri wa ukweli Kenya. I said it. Na 2026 we might have something similar to what happened during the days of Elijah. That might be the first assignment of Yeshua, the Lord of Hosts. Assignment ya kwanza yake itakuwa to prove who is the true God that will lead Kenya. Waislamu wakipingana, Tutakusanyika mashehe na nini, tutafanya mambo ya Eliya, maana Eliya yupo mpaka kwenye Qur'an. Kwa hiyo kutatokea kitu kama hicho, moto utashuka kutoka mbinguni. Haleluya! Kudhihirisha Mungu wa kweli ni yupi. Nchi itatetemeka for 30 minutes na mtaona maajabu na ishara mbinguni. Mbingu na nchi zitatetemeka for around 30 minutes. The Lord that will shake the heavens and the earth and bring fire from heaven, he will be the true God of the land. Waislamu wote watarudi kwenye dini ya utakatifu. Wakristo watatoka kwenye dhambi zao wakakuja kwenye utakatifu. Maana Mkristo ni mwenye dhambi. Yes, Mkristo ni mwenye dhambi anayekaa kwenye nyumba ametengeneza, akajenga hapo juu, hapo mbele akaweka kitu yenye imesonga juu, akasema hiyo ni madhabahu. That is a pulpit, a front part of the church where a minister stand and be seen by everyone. Anasikiliwa na kuonekana na kila mtu, lakini hapo si madhabahu. Madhabahu inafaa huyo preacher wako, huyo mhubiri wako ambaye amenyoa hairstyle, akikanyaga hapo inafaa anaanguka chini na anakuwa cursed, analaaniwa tu immediately. Huyo preacher wako mzinzi na huyo mhubiri wako mwenye amenyoa hairstyle anaingia na prophesize, anawapea anointing oil, angekuwa anakanyaga kwa altar angekufa immediately na mnamtoa nje. That is the true altar where someone touches and be healed. Cancer cannot stand before a true prophet. Wachaneni na vitu vya David Owuor na maprofeti wengine hawa. Kanisa zao zote zitafungwa. I say in the mighty name of the Lord. Sisemi kwamba Mungu atakuja. Nasema ukweli na narudia mara ya pili kama hujanisikia. Mungu atafunga makanisa zote Kenya. Kunaenda kubakia na kanisa moja na kutakuwa na Mungu mmoja. I tell you the truth. Hii ndio ukweli. Ni ukweli. God will be the king. Akitoka Kenya anaingia Tanzania. Mungu ataju the three third, the three quarter of the whole earth shall belong to Kenya and the God of Kenya. People will come. Isaiah say people will come. Wafalme watalamba mavumbi ya miguu yako. Mimi nimekuweka kuwa shahidi wangu. Na huyo shahidi wangu nimekifanya kinywa chako kuwa kama mshale kwa mataifa. Na wengi watakuja kwako. Wengi watakuja kwako na kukusujudu wewe. Wengi watasema wewe u Mungu uliyejificha nafsi yako. Hiyo ni unabii wa Isaya. Uliyejificha nafsi yako. Haleluya. Na Yohana anasema nikawaona wale mashahidi wawili walikuwa na uwezo wa kutoa moto kinywani mwao. Haleluya. Moto kinywani mwao ni maanisha moto unamaanisha Mungu. Yes, glory. Haleluya. Hiyo ndio kweli nimewaambieni. Watakatifu kuweni macho. Angalia taa yako isizime. Sio kwamba kama uneni kwa lugha hujaokoka. Nothing like that. Don't chase the tongue. Unaweza pata speaking in tongue and you are still a sinner. You will be disappointed. Utakuwa false prophet. Don't chase the tongue. So long as you are following the teachings, you are saved. The tongue will break up at the right time. But now be quiet, be humble, for you to be sanctified, purified. Your mind has been corrupted by the false apostatic messages. You are now living in the sin of apostasy. Anguko kutoka katika imani ya kweli. Now relax so that the Lord can purify your soul. Clean your mind. Clean all the sin that you have committed from the day you were born. Now he will fill you with the Holy Spirit. But the final stage must be the Holy Spirit. Without the Holy Spirit, you are not saved, but you are not saved. You are not a holy person. Wewe, you are just a clean. Ni mtu tu clean. Ni mtu tu hatendi dhambi, lakini sio mtakatifu.
Ni msafi tu, mcha Mungu. Ndio maana kanisani ukosi, unamwabudu Mungu, lakini bado wewe huwezi kuwa moved. The Bible say holy prophet. These are men moved by the power of the Holy Spirit. For you to be holy, man or woman, you must be moved by the power of the Holy Spirit. Taifa la sasa tusidanganyike, Mungu ameleta uamsho. David Awor, Mungu ameleta uamsho. Elijah angekuwa tayari amesha stop this government. Pengine president has died, everyone has died, we have a new government. This is just a photocopy of the devil. Lakini what I know, the revival cannot come without the government being broken down. Sikiliza, maandiko anasema Nebukadneza aliona sanamu, lakini miguu ya sanamu ilikuwa imechanganyika chuma na udongo. Chuma ni coin, ni pesa, ni pesa. Udongo ni wanadamu na sarafu zao. Sarafu ni hela zao. Lakini maandiko yanasema jiwe, jiwe, kumbuka jiwe ni udongo tu. Rocks are soil. Jiwe lisilochongwa na mkono wa binadamu. Kuchongwa ni kufinyangwa. Yaani jiwe ni mwanadamu asiyefundishwa. Yaani kutakuja na kiumbe asiyetoka katikati ya wanadamu. Kiumbe likatoka mbinguni. Yaani kutakuja na mfano wa mwanadamu aliyeshuka kutoka mbinguni, nalo likaipiga miguu ya sanamu ikaporomoka. Hiyo miguu, sanamu ni serikali. Nebukadneza ndo mpinga Kristo. Sasa serikali ya Kenya, hiyo jiwe inataka kupiga. Haleluya. Hiyo jiwe inataka kupiga hiyo miguu ya sanamu na serikali inaporomoka. I tell you, nimewaambia president atabaki tu. Nitakuja kueleza why. Hallelujah. And I knew this in 2022. Nitakuja kuwaambieni. Lakini you must know this. Hii system inaenda kuwa broken down. Lakini na hilo jiwe ni mwana wa Adamu. Ni Kristo wa Mungu, Yeshua. Ataipiga miguu ya sanamu, hiyo sanamu itavunjika vunjika. Maana hii serikali inaenda kupigwa na tukio moja tu. Tukio moja tu limetosha. Nimewambia kuna kuja mafuriko ambayo hayajawahi kutokea juu ya uso wa dunia. Kuna kuja mafuriko ambayo mvua itanyesha siku 7. Haleluya, haleluya. Itanyesha siku 7 bila kukatika, bila kupunguka. Mvua yenyewe ilikuwa na hasira ndani yake. Ni kumaanisha ikikupata ukitoka sokoni itakuwa. Itasomba, majumba yatavunjika, watu watakufa maelfu. When God wants to save, he usually kill. Ndio maana aliua Farao na akachukua Musa na watu wake wakaenda. For God to free people, he kills. Kutakuwa na massacre ya viongozi. Viongozi watakuwa wanauawa tu, wanazikwa na serikali. Yaani kutakuja ajabu. Kuisafisha hii damu hii itataka mioyo ya watu wengi. I speak the truth. Repent. Sikwambii repent ya or. When I say repent, I'm meaning that geuka maisha yako. Anza kujifunza utakatifu. Kurepent ni to learn godly way. Sio kuanza kuvaa manguo refu. Nguo refu lazima uvae. Lazima usionyeshe mapaja yako. Usionyeshe maziwa yako. Be holy. Holy, which means your body parts are hidden. You are decent. Hiyo ni vitu ndogo sana. Hata Waislamu wanavaa buibui. Wanafunga hijab. Lakini what does God need? God need your heart to turn away. Usimchukie mtu, usimdharau mtu, usigombane na mtu, uwe mpole, mtulivu, ishi utakatifu. Biblia iwe rafiki yako, penda kuomba. That is repentance. You will know that you have repented when the Holy Spirit shall fill you. Without being filled, you are still repenting.
Even if you finish 30 years, you are still repenting. You are not yet repented. Because Paul told the Israelites that once you repent, you shall be given a gift of the Holy Spirit. When you continue repenting, turning away from sin and seeking the holiness way, then when you have finished repenting, the Lord will be glad and then he will give you a gift. But what gift is mentioned? The Holy Spirit. He will give you a gift, and that gift is the Holy Spirit. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Kumbukeni kwamba serikali hii imeisha. Watch out, muangalie maneno yangu. Yasipotokea, mimi si mtumishi wa Mungu. Yasipotokea, napenda hata mabaya yanikute, yani nife, nifanyiwe nini, lakini yakitokea mtaona maajabu. Ndo utamwona kumbe Mungu anakuaga. Ni ukweli, huku mbinguni Mungu anaishi. Asanteni sana, mpate kubarikiwa.